Karibu tujifunze jinsi ya kumjengea Mungu madhabahu. Mara nyingi tumefundishwa jinsi ya kuvunja madhabahu. Wengi tunafahamu kwa habari ya kuvunja madhabahu, lakini hatujui kwa habari ya kujenga madhabahu. Kama tunatakiwa kuvunja madhabahu, basi hizo madhabahu kuna watu walizijenga. Na walizijengaje? Kuna namna ambavyo waliweka maagano na makubaliano, ndio maana mpaka leo hizo madhabahu zinaishi. Kama kuna uwezekano mtu kujenga madhabahu na hiyo madhabahu ikakaa miaka nenda rudi mpaka wewe ukaja kung'ang'ana namna kuivunja, basi vivyo hivyo kuna namna ya kujenga madhabahu. Tambua kwamba ukivunja madhabahu kama hujajenga, maana yake eneo hilo linaweza likaja kuleta tena uharibifu. Unahitaji kujenga madhabahu, unahitaji kutengeneza madhabahu. Madhabahu unayozungumzia hapa ni madhabahu ya kiroho, ambacho ni kituo au ni lango ambalo Mungu anakuwa anawasiliana na wewe kwa njia rahisi na nyepesi zaidi. Mungu anaweza kuwasiliana nasi na kuweka maagano pamoja nasi kwa njia ya madhabahu. Mara nyingi madhabahu ni mahali ambapo Mungu anaweza kuzungumza nasi kwa wepesi, kuwasiliana nasi kwa wepesi, au kuliweka kabisa jina lake mahali hapo. Ukija kwenye maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi, akatoa sadaka kuteketezwa juu yake, na Mungu akaweza kuweka agano pamoja na Nuhu na mahusiano pamoja na Nuhu. Hii inaonyesha wazi ya kwamba Mungu anaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya madhabahu. Hivyo tunahitaji kumjengea Mungu madhabahu. Kuna jambo la muhimu sana ambalo natamani uweze kulifahamu. Kwa mfano, kuna kitu ambacho Mungu anaweza kukuahidi, pengine kupitia madhabahu, yani kanisani, au kupitia mtu fulani, au kupitia ndoto, maono, na wakati mwingine ukaona kama kuna kitu Mungu amekuonyesha, unahitaji hicho kitu kukijengea madhabahu. Maana yake nini? Unalifanya neno lile liweze kuwa hai. Unaliuisha neno ambalo umelisikia, pengine kwenye Biblia, umesoma mahali fulani, umeona kuna ujumbe ambao umegusa maisha yako, unaweza kujengea madhabahu ujumbe huo. Au umesikia neno la Mungu limefundishwa kanisani, ni neno ambalo limegusa maisha yako, unasema Mungu, leo hii nimesikia ujumbe huu, nimesikia Mungu ukisema na mimi, neno hili limekuwa rema kwangu, nalipokea, nalijengea madhabahu. Kwa maana hiyo neno hilo hata ungeenda wapi halitaweza kupotea bure, litatimia. Wakati mwingine kuna mambo Mungu anakuonyesha katika ulimwengu wa roho, mambo makubwa. Mungu anakuonyesha ukuu ambao ataenda kutenda kwenye maisha yako. Mungu akiwa amekuonyesha, amekusemesha, umethibitisha na umepata amani kwamba ni Mungu anasema na mimi, unahitaji kujengea madhabahu jambo hilo. Unasema mtumishi wa Mungu, sasa nitakuwa na madhabahu ngapi? Kila eneo ambalo unaona Mungu amekusemesha, unahitaji kuweka alama ya hapo ili Mungu aweze kukutana na wewe kwenye eneo hilo. Katika maandiko matakatifu utaona watumishi wa Mungu walikuwa wakijenga madhabahu kila wanapokutana na kitu ambacho Mungu ametenda kwenye maisha yao. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye akamjengea Bwana madhabahu huko. Hii ilikuwa ni namna ambayo Abrahamu alilipokea neno la Mungu. Mungu alivyomwahidi ya kwamba uzao wake watapata nchi, Abrahamu akaweka alama, akaweka lango la kuthibitisha na kuendeleza umiliki ule. Kwa hiyo tunajifunza kwamba madhabahu ni lango, madhabahu ni poto la kiroho, ni lango la kiroho linaloweza kutumika kuweka mahusiano na Mungu, kuwasiliana na Mungu, na wakati mwingine Mungu anaweza kaja kuchukua vitu pale na Mungu akatuletea vitu hapo. Abrahamu alipoambiwa na Mungu kwamba Mungu ataenda kumpa nchi na uzao wake wataenda kumiliki, wakati huo Abrahamu alikuwa hana uzao, alikuwa hana utimilifu wa utoshelevu kama vile ambavyo alivyokuwa nao baadaye, lakini Mungu alivyokuwa amemsemesha jambo lile, akafanya madhabahu. Manake akajiunganisha na lile neno na kufanya lile neno liweze kuwa hai, neno lifanyike mwili. Kwa lugha nyepesi, madhabahu tunapomfanyia Mungu madhabahu naizungumzia hapa ni kufanya neno liwe mwili, ni kuuisha neno kutoka kuwa tu neno unalifanya kuwa mwili, maanake unalijengea madhabahu. Kitabu kile cha Kutoka sura 20 mstari wa 24 anasema kwamba utanifanyia madhabahu ya udongo, anasema nawe utatoa kafara juu yake kila mahali nitakapolifanya jina langu. Anasema kwamba hili likumbukwe. Anasema nitakuja na kukaribia. Kwa maana hiyo litakapojengwa madhabahu mahali popote, Mungu anashuka na anaikaribia hiyo madhabahu. Ni muhimu kuelewa kwamba Mungu anatembea nasi kwa njia ya madhabahu. Ni muhimu kuelewa shetani anatembea na watu wake kwa njia ya madhabahu.
Na ndio maana unakuta kuna madhabahu ya hiki, kuna madhabahu ya hiki, kuna madhabahu ya hiki. Vivyo hivyo na wewe unahitaji kumjengea Mungu madhabahu. Unahitaji kumfanya Mungu aweze kuliweka neno lake, kuliweka jina lake kwenye maeneo mbalimbali kwenye maisha yako. Kwa mfano, Mungu amekupatia labda watoto. Unasema, Mungu, najenga madhabahu kwa watoto wangu wasikengeuke. Mungu, ninaamini kwamba watoto wangu ni baraka, hawatakuwa laana, na wajengea madhabahu. Hii madhabahu itakuwa ni kumbukumbu na ni agano kwamba mimi nimekutana na wewe, na Mungu ninaomba ukathibitishe kwamba hawa watoto wangu hawatakengeuka. Kwa mfano, Mungu amekusemesha kwamba utapata ndoa. Lile neno umesikia mguso ndani ya moyo wako, unahitaji kulijengea madhabahu. Unahitaji kulifanya neno lile liwe mwili. Unahitaji kuliuisha neno lile liwe mwili. Umetabiriwa, umesikia ni utabiri wa ndani wa kweli, unahitaji kulifanya neno lile liwe mwili. Sasa wengi hapo hatujui. Na ndio maana kuna mambo mengi Mungu anayaleta kwenye maisha yetu tunayapoteza, hatuyageuzi kutoka kwenye neno na kufanya kuwa mwili. Biblia inasema kwamba naye neno akavaa mwili, neno akauchukua mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wa Mungu. Unahitaji kufanya mchakato wa kumjengea Mungu madhabahu ili neno lisiwe neno peke yake, neno liweze kuwa halisi, neno liweze kuwa hai, neno liweze kuwa mwili. Likisha kuwa mwili, utaenda kuona Mungu akithibitisha ukuu wake na akitembea nawe kwa viwango vikubwa. Unahitaji kugeuza neno kuwa mwili. Unahitaji kulifanya neno liweze kuwa hai. Unahitaji kulileta neno liweze kuwa hai. Na Mungu ni mwaminifu, anatembea kwenye sheria ya kiungu, anatembea katika kweli yake, anatembea katika ukweli wake. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha ikiwa utakuwa umesimama naye. Utaona kipindi cha Yakobo kwenye kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 20 hadi 22. Unaona kwamba Mungu akiwa pamoja na Yakobo, Yakobo kuna mahali alikuwa amejilaza. Alipokuwa amelala mahali pale, akakuta Mungu amemtokea kupitia eneo lile, na Yakobo akalichukua lile jiwe, akaweza kuona mahali pale kwamba Mungu amesema na yeye. Akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinipa chakula, anasema nile na nguo nivae, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na katika kila atakachonipatia basi atakitolea zaka, yani sehemu ya 10. Tunaona Yakobo akamjengea Mungu madhabahu pale, akapaita Betheli. Ni nini? Ni kwamba aliona amekutana na Mungu. Kwa hiyo utajifunza nini? Kwamba Mungu anapokutana na wewe kwenye jambo fulani, unahitaji kujenga madhabahu kwenye eneo hilo ili Mungu aweze kuweka alama kwamba alikutana na wewe, na wewe umeweka alama kwamba Mungu ulikutana na mimi kwenye eneo fulani, siwezi kusahau. Hata watoto wa Yakobo walikuwa wamehusianishwa tayari, wameunganishwa tayari, kwa sababu tayari kuna madhabahu Yakobo alikuwa ameijenga. Yakobo akaijenga madhabahu mahali pale, akaweka jiwe, akamiminia, na utukufu wa kimungu ukawa mahali pale, na nguvu ya Mungu ikaendelea kutembea pamoja na Yakobo. Hata Yakobo aliporudi kutoka kwenye hatua zake za kiroho ambazo alikuwa ameziendea, akaona kuna connection ambayo Mungu alikuwa ameifanya pamoja naye. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaweza kulifanya neno kuwa mwili. Unaweza kulifanya neno kuwa mwili, maana yake unalijengea madhabahu. Mungu amekusemesha hali fulani, umefanya maombi, umesikia kufunguliwa, jenga madhabahu. Madhabahu ni kumbukumbu, madhabahu ni alama ambayo itaweza kuendelea kuishi kuwa hai katika maisha yako. Tunaona vile ambavyo mtumishi wa Mungu Hana alipokuwa ameenda mbele za Mungu, alipoenda kuomba, baada ya kuomba hakuishia tu pale, akaweka nadhiri yake na Mungu, akamwambia Mungu, ikiwa utanikumbuka na kunipatia mimi mtumishi wako mtoto wa kiume, ndipo nitakapomtoa na kuwa sadaka kwako. Akaweka agano na Mungu, akamjengea Mungu madhabahu ya imani, kwa sababu alipokuwa anazungumza maneno yale, mwishoni akamwekea Mungu mahusiano ya kimadhabahu. Utaona nguvu ya madhabahu. Mwishowe akaweka mahusiano na Mungu kwamba mtoto yule atamtoa kwenye madhabahu awe mtumishi, atumike hekaluni. Kwa hiyo Mungu anaangalia vile ambavyo tunaweza kujihusianisha na yeye, vile ambavyo tunaweza kuweka mahusiano na yeye. Lakini pamoja na hayo, ni muhimu kufahamu tunawezaje kujenga madhabahu. Katika Agano la Kale, madhabahu ilikuwa inajengwa kwa mawe na kutoa sadaka za kuteketezwa juu yake. Agano Jipya, Kristo Yesu amekuwa sadaka, yeye mwenyewe Bwana Yesu amekuwa sadaka. Kwa maana hiyo hatuna sadaka yenye nguvu kumpita Bwana Yesu. Bwana Yesu peke yake ndiye sadaka kubwa kuliko zote. Kitabu kile cha Waebrania sura 10 mstari wa 12. Yesu Kristo ndiye sadaka ya mwisho, ndiyo sadaka ya mwisho, ndiyo damu yake iko juu ya vyote. Kwa maana hiyo hatuna chochote ambacho tunaweza kukitoa kikazidi damu ya Yesu, kikazidi kazi ya Yesu pale msalabani. Kwa hiyo tunaheshimu, tunatambua kwamba Yesu alimaliza vyote.
Lakini tunahitaji kujiunganisha na imani, tunahitaji kujiconnect na imani. Kwa maana hiyo sasa unaisindikiza imani yako kwa sadaka yako ya kujiungamanisha na imani, kujiungamanisha na vile ambavyo unafanya, kwamba Mungu, ninajiunganisha na damu ya Yesu, ninajiunganisha na sadaka ya damu ya Yesu, nami kwa kuwa mwili wangu na kila nilichokuwa nacho ni wewe Mungu umenipa, basi ninakileta kwako na kipatanisha na damu ya Yesu. Naomba Mungu kikawe sadaka ya kusimamisha madhabahu ya kulipokea neno, ya kusimamisha madhabahu ya kulifanya neno hili likawe hai kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka yako ya kitu chochote ya kujenga madhabahu, ukamwambia Mungu, naitoa sadaka hii kama sehemu ya kujenga madhabahu, ya kupokea ujumbe na kufanya ujumbe huu uwe neno, uwe hai. Yani manake ujumbe huu usiwe tu neno, uwe neno lililo hai, ufanyike mwili. Vitu vyote katika ulimwengu wa roho vipo na Mungu ameviweka kwa ajili yetu, lakini lazima ujue namna ya kutoa kutoka rohoni na kuvileta mwilini. Wakati wa kipindi cha Hana, mtoto alikuwepo katika ulimwengu wa roho, lakini alitakiwa amuhamishe. Anamhamishaje? Ilitakiwa aonyeshe Mungu ananufaika na nini katika kile ambacho anaenda kukipata. Mungu akiona anahusianishwa na anapata faida, basi lazima jambo hilo liweze kuwa na faida kwako. Huwa nawafundisha wakati mwingine hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Tunaomba vibaya. Ukiomba kwa ajili ya matamanio, manake utaweza kujikuta unajichelewesha. Ukiomba kwa ajili ya mahitaji yako mwenyewe utajikuta unajichelewesha. Ndio maana wakati mwingine haupati. Unahitaji kufanya maombi ili uweze kupata. Onyesha Mungu atafaidika na nini. Mungu atapata faida gani? Mungu atapata faida gani kwenye hicho ambacho unakitaka? Mungu akiona kwamba kuna faida na yeye anaipata, lazima akujibie hitaji lako. Lazima akusaidie, lazima akupatie chochote unachokihitaji. Omba kwa mkakati. Jenga madhabahu kwa mkakati. Onyesha Mungu atafaidika na nini. Onyesha Mungu atapata nini. Ukisoma kwenye Yakobo 4:3 anasema mwaomba hata mpokei kwa sababu mwaomba vibaya, ili mtumie kwa tamaa zenu. Onyesha Mungu anafaidika na nini kwenye hicho kitu. Kama umemwambia Mungu amekusemesha anakupa mtoto, Mungu amekusemesha anakupa kazi, anakupa mume, anakupa uchumi mzuri. Onyesha Mungu, ukinipatia kitu fulani nitakutumikia kwa hicho kitu. Ukinipatia kitu fulani, ukiniponya Mungu nitakutumikia. Ukinisaidia nikafunguliwa kitu fulani, Mungu ukinipatia gari sitatumia kwa anasa, ili gari litatumika kwa ajili ya utukufu wako, nitawagusa watu wengine. Oh, nakwambia ukweli, ukionyesha Mungu atapata faida gani kwenye hicho kitu, Mungu atakusaidia. Jengea madhabahu, weka na sadaka yako ya kujenga madhabahu. Utaona Mungu analifanya neno hilo kuwa hai kwenye maisha yako. Mara nyingi tunaomba lakini hatuonyeshi Mungu ananufaika na nini kwenye hivyo vitu. Tunaomba hatuonyeshi Mungu ananufaika na nini. Onyesha Mungu atanufaika na nini. Onyesha Mungu atapata nini. Atapata nini? Haki yako ipo. Anasema kwenye Isaya 43:26, anasema unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kuhesabiwa haki, upate kupokea vitu unavyovitaka. Mungu anataka umkumbushe, usemezane naye ili uweze kupata haki yako. Haki yako ipo. Unailetaje haki yako kwenye mwili? Unaletaje haki yako kwenye mwili? Namna gani ya kuturn back? Unaletaje vitu vyako kwenye mwili? Unahitaji vitu vyako kwenye uhalisia? Unahitaji kufanya mchakato. Moja ya mchakato, unahitaji kujenga madhabahu. Unaijengaje madhabahu? Nimekwambia unalitumia jina la Yesu na damu ya Yesu, unajiconnect na sadaka yako, unamwambia Mungu, tazama hii sadaka yangu, ninalifanya neno hili liwe hai kwenye maisha yangu. Tafuta andiko la kusimamia na kujengea madhabahu. Kama ni kitabu fulani, Mungu kupitia kitabu fulani na neno lako nasema hivi, nami najiconnect, nalifanya neno hili likawe hai na likawe halisia kwenye maisha yangu, nikaliishi, nikaona utukufu wako, na kuhakikishia utaenda kuona Mungu akiyaleta mambo kwenye maisha yako kwa namna nyepesi. Jenga madhabahu ya ndoa yako, jenga madhabahu ya biashara yako. Umepata kazi, ijengee madhabahu. Maadui wanapokuja hawapambani na wewe, watapambana na madhabahu. Umepata mahusiano, ijengee madhabahu, alafu uone akitaka kukuacha huyo mtu nini kitakachomtokea. Vingi tunavianzisha kimwili, vingi tunavianzisha, hatuonyeshi Mungu anahusianishwa na nini kwenye hicho, atapata faida gani? Hatumjengei Mungu madhabahu. Mungu amekutendea kitu fulani, jengea madhabahu. Kama vile unavyoweza kuweka bima kwenye gari yako, kwenye chombo chako fulani cha thamani, vivyo hivyo madhabahu ni bima.
Hata kama hautakuwepo, lakini ile bima iko hai. Ile bima inakuinshua wewe kwamba uko salama. Jenga madhabahu. Ile bima ndio itapambana na maadui. Ile bima ndio itapambana na wale ambao wako mbele yako. Kwa hiyo madhabahu kwetu ni bima, inapigana yenyewe hata bila sisi kuwepo. Inapigana yenyewe hata bila sisi kupambana, maana Mungu ni mwaminifu. Mungu anaweza kutusaidia. Mungu anaweza kutupa wepesi. Muhimu tu Mungu anahitaji tuweze kuweka mahusiano na yeye. Mjengee Mungu madhabahu. Umepokea ujumbe wa kukufungua, sema na uchukua ujumbe huu. Na ndio maana utakuta wakati mwingine kanisani au kwenye nyumba za ibada kuna ujumbe umehubiriwa madhabahuni. Chukua sadaka yako kama kuna ujumbe umegusa maisha yako. Sema Mungu, hii ni sadaka yangu, na uchukua ujumbe huu na ufanya ukawe hai kwenye maisha yangu, na ujengea madhabahu, na upokea, na lipokea neno hili. Onyesha namna kupokea. Pokea kwa imani. Baada hapo pata muda wa kuomba, weka kumbukumbu yako vizuri. Mungu atakusaidia. Mungu atakupa wepesi. Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu, na utaenda kumwona Mungu akikupa wepesi. Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee kwa kuwa umesikia ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye amesikia ujumbe wa namna ya kukujengea madhabahu. Mwingine anajenga madhabahu kwa ajili ya watoto, mwingine anajenga madhabahu kwa ajili ya kitu fulani, mwingine anajenga, anaweka nguzo kwa ajili ya kusimamisha vitu vyake, kusimamisha mambo yake. Mungu, naomba yule ambaye anaweka nguzo ya kuwa ulinzi, nguzo ya kubeba vitu vikubwa, Baba, naomba sadaka yake, naomba madhabahu yake, naomba chochote kile ambacho amepata msukumo ndani ya moyo wake, Mungu kikawe nguzo, kikayabebe mambo makubwa. Tunaijenga madhabahu ya ujumbe huu, tunajenga madhabahu ya mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kuyatenda. Nami Bwana naomba ukamsaidie mtu huyu, muinue, mpe wepesi, fungua ufahamu wake, maana neno lako nasema kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunahitaji maarifa, tunahitaji maarifa. Mungu tusaidie tuweze kukutumikia. Unapotuonesha mambo makubwa, tuyapokee kwa mikono ya shukrani na tuyawekee alama, na tunajiunganisha na damu ya Yesu na Kristo Yesu uliyekuwa dhabihu iliyo hai, dhabihu inayoishi, dhabihu inayonena mema. Maana imesema neno lako kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu mbele za Bwana, na hiyo ndio ibada yenu na sadaka yenu yenye maana. Tunahitaji kutoa miili yetu pia kama dhabihu iliyo hai. Baba, tunajitoa kukutumikia, tunajitoa kusimama pamoja nawe. Ukitubariki Mungu tutakutumikia. Ukitusaidia kwenye uchumi wetu Mungu, tutaitumia fedha uliyotupa kugusa kazi yako, kugusa yatima na wahitaji, kuwasaidia wengine. Baba, hatutatumia kibinafsi. Ukitupatia chochote hakitakuwa cha kwetu peke yetu, kitakuwa na ushirika na wewe. Neno lako linaonyesha wazi, hata wale thenashara walipokuwa wamebaki walikuwa wana ushirika, wakauza vitu vyao vyote, wakawa wanataka walale pamoja, watumike pamoja, wafurahi pamoja. Hii inaonyesha wazi Mungu unatafuta ushirika, unatafuta nani ambaye ushirikiane naye, nani ambaye umbariki naye akutumikie, nani ambaye umfanyikishe kwenye mambo yake na yeye aweze kufanyikisha kazi yako. Mungu ninakusii, mguse mtu huyu, mfanyikishe mtu huyu ili aweze kukutumikia, mfanyikishe mtu huyu ili aweze kugusa kazi yako, ili aweze kuwainua watu wengine. Muinue, mpatie kitu mtu huyu ili aweze kuwainua wengine wenye pito gumu. Muinulie ndoa mtu huyu ili aweze kuwainua wengine ambao wanapitia mateso ya ndoa. Muinue mtu huyu aweze kupata kazi, awainue wengine ambao wanatafuta kazi. Muinue mtu huyu Bwana ili aweze kuinua wengine kwenye familia. Neno lako nataka tuweze kuwa na ushirika. Mungu tusaidie tuweze kuwa mapatna na wewe, tuwe mapatna na huduma yako, tuwe mapatna na kazi yako, katika jina la Yesu. Fanya mioyo yetu iweze kuwa partner na wewe, iweze kuwa partner na kazi yako. Nami namuombea mtu huyu Bwana, mpe neema, mpake mafuta ya kumkubali katika jina la Yesu nimekuombea, amen. Mungu akubariki. Ujumbe huu ni hai kwenye maisha yako. Unaweza ukaufanya kuwa mwili, ukafanya neno hili likawe mwili. Umesikia kuguswa, umesikia ufunuo wa ajabu. Nasema mtumishi wa Mungu, nimeona kuna mambo Mungu amenifunua. Tumia Biblia yako sasa, soma kwa ufunuo huu, utaenda kuona kuna vitu Mungu anakuongezea na anakupa utulivu zaidi, na utamtukuza Mungu na Mungu atakusaidia sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ikiwa umebarikiwa na ujumbe huu, umeguswa, unasema mtumishi wa Mungu, nahitaji kujengea madhabahu ujumbe huu, karibu kwa sadaka yako ya hiari kwa namba inaonekana kwa skrini yako 0743913291. Jina ni Godwin Ndelwa, ni namba ya Vodacom M-Pesa. Mungu wa mbinguni akubariki, akupe wepesi, akayajibu mahitaji yako yote kwa wakati, na ukamwone Mungu akikuinua kwa viwango vikubwa. Unaweza ukaendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa kuandika maombi ni dawa. Ingia YouTube wakati huu, na kama uko YouTube basi tafadhali bonyeza alama kusubscribe iliyoandikwa subscribe na hiyo kengele.
Vipindi vikitoka tu utakuwa wa kwanza kupata taarifa. Lakini pia unaweza kanifuata kwa njia ya TikTok kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Vivyo hivyo utabonyeza alama ya kusubscribe, alama ya kufollow ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Lakini pia zaidi ya hayo unaweza kanifuata kwa njia ya WhatsApp kwa namba iliyoandikwa WhatsApp, na ukaingia WhatsApp kaniambia, mtumishi wa Mungu naomba linki, au ukanipa ushuhuda nikakupa linki ya group ambalo lina maombi kila siku ya usiku, mchana, asubuhi, majira yote ya mahitaji yote. Mungu akubariki, akutendee mema, uwe na wakati mzuri.